Ambako tunaambiwa kwamba wananchi wa kijiji cha Katoma, kata Katoma mkoani humo, wanalazimika kutembea umbali wa kilomita zaidi ya 11 kutafuta maji, hatua ambayo imekuwa ikisababisha usumbufu mkubwa kwa kina mama na watoto hususan wa kike wanaolazimika kuamka mapema alfajiri. Valence Robert kutoka Geita anaarifu zaidi.
Channel 10 imeshuhudia kina mama na watoto wa kijiji hicho wakitembea na ndoo mkononi kufuatilia maji, ambapo katika mahojiano wamesema wamekuwa wakiamka mapema alfajiri kufuatilia maji hayo katika maeneo ya mbali. Wamesema kero ya maji kwenye kata hiyo pia imekuwa ikichangia na hasa kwa watoto wa kike kuchelewa kwenda shule na kusababisha wakose haki ya kupata elimu kwa wakati, kwa vile muda mwingi wanaotumia kwenda kutafuta maji.
Ya maji kule, watu wanapokuwa wengi, watoto wanapigana, wakina mama wanagombezana, wengine wanakuja na vitu vingi kisimani.
Mpaka saa 9 za usiku kwenda kusubiri maji pale, ina maana pale kuna janga lolote wanawake wanakimbia. Kuna siku moja mpaka mwanamke alikimbia kwa kuona kwa kuhisi labda mtu ambaye amekuja kwenye mazingira magumu.
Uweze kumalizika haraka. Tunasumbuka mno, wamama wajawazito wanajifungulia njiani wanapokwenda Nzera au wanaenda Nkome.
Katika hatua nyingine, kutokuwepo kwa kituo cha afya kinachotoa huduma ya matibabu kwenye kata hiyo pia ni tatizo linalochangia wanawake wajawazito kujifungulia majumbani, na wale wanaofuatilia huduma hiyo umbali mrefu wakati mwingine wanalazimika kukatisha kuhudhuria kliniki, hali inayojidhihirisha wazi kuwa mapambano ya serikali ya kupunguza vifo vya mama na mtoto bado yana safari ndefu.
Pili, swala la maji katika kijiji hiki cha Katoma, tuna kisima kimoja ambacho kinaweza kukusanya watu 5,000 kama ulivyosoma, kaya 500 kama ulivyosomewa.
Hili jengo lilianza 2008 na nililikuta limechimbwa tu msingi. Nilikaa na wananchi tukasaidiana tukapiga mawe, lakini pia nikatafuta wafadhili mbalimbali waniliwezesha mifuko 25 ya saruji, iliwezeshwa 300,000 za kununua tofali nikanunua.
Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.